Nyingine tena iliyo njema, na ni Jugo Media ndio ambao tunakuletea matangazo haya kabisa, na kipindi hewani ni Kanisa Magazetini. Langu jina ni Daniel Anton Lingwentu, nikiwa pamoja na kwa pamoja leo tunakuletea Kanisa Magazetini, tukiweza kukuletea baadhi ya habari zinazopatikana katika magazeti haya Kiongozi pamoja na Tumaini Letu.
Dismas Moses.
Kiongozi langu limesheheni habari nyingi na kemkem kabisa, na habari iliyo juu kabisa hapa Kiongozi, ndugu yangu, inasema biashara ya miujiza itawamaliza, viongozi wa dini wawaonya waamini. Habari ukurasa wa 5 wa gazeti la Kiongozi ndio inasema hivyo. Ndugu yangu, kama uliweza kufuatilia wiki iliyopita kidogo, habari hii inaweza ikawa na uhusiano nayo, maana wiki iliyopita kidogo ilikuwa ya simanzi kwa Tanzania.
Watu takriban 20 walifariki dunia pale Moshi. Habari ya majonzi kweli kweli.
Ilikuwa habari ya majonzi kabisa, na tuwaombee kwa Mungu, Mungu apumzishe kwa amani na apate rehema kwa Mungu.
Amina.
Basi tunawaombea zaidi, lakini tukiangalia gazeti la Kiongozi limezungumzia swala hilo, na ukurasa wa 5 nikikupeleka hapa kabisa ndani ya ukurasa huu wa 5 wa gazeti hili la Kiongozi unasema waamini nchini wametakiwa kusimama imara katika imani yao na mafundisho mbalimbali yanayotolewa na kanisa ili kuwaepusha na madhara yanayojitokeza katika hamu yao ya kukimbilia miujiza, huku wakiambulia matatizo tofauti na walivyotarajia. Lakini pia gazeti la Kiongozi linatuambia alipohojiwa na chombo kimoja cha habari nchini kuhusiana na kushamiri kwa vitendo vya waamini kukimbilia makanisa yenye miujiza, askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mhashamu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi amesema kuwa kitendo hicho kinachofanyika katika sehemu hizo sio miujiza bali ni mazingaombwe. Baba huyo amesema, na sio yeye tu, na kuna baadhi ya viongozi wengine ambao mbalimbali wameongelea hili swala. Na lakini inaonekana waamini wengi wanapenda sana miujiza.
Unajua sisi wengi huwa tunashindwa kuwa thabiti kwenye imani bwana. Tunashindwa kuwa wakireketwa kwenye imani. Yaani huwa tunadanganyika na vitu vidogo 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 tu, tunategwa padogo basi.
Vidogo tu. Na kweli hata nani askofu wa nani wa upande huu wa nani wa diocese ya Anglican, diocese ya Mount Kilimanjaro, nao aliongea hapo. Ukiendelea mbele zaidi habari hii anakuambia hivi, askofu Dr. Stanley Hotay wa diocese ya Mount Kilimanjaro Anglikana amewataka viongozi wa dini watoe mafundisho sahihi na kila mmoja ajiulize kama ametumia maandiko matakatifu kwa usahihi ama kutafuta vitu vyepesi ili awalaghai watu. Amesisitiza hii askofu wa Anglican huko diocese ya Mount Kilimanjaro. Na sio yeye tu, wengine wengi nao walitoa nani yao, lakini ni kutokana na janga kubwa ambalo lilitokea. Angalia na wewe usije ukataka kupata muujiza wa rais wa kupata kazi.
Hapana bwana, unajua siku hizi mimi bwana, mimi ni mkereketwa basi tu, sijawekwa kwenye orodha ya watakatifu, lakini tutaelekea elekea huko.
Ila tutafuta utakatifu bwana, utakatifu tunaweza tukaupata kwa kuishi vizuri tu.
Mengine haya bwana, tutazidishiwa bwana, utakatifu kwa wote.
Basi hii ni habari ya Kiongozi kuhusiana na masuala hayo ya miujiza. Na pia hiyo ilikuwa ni gazeti la Kiongozi, habari iliyokuwa juu kabisa. Lakini pia tukiangalia habari nyingine kwenye gazeti la Kiongozi inasema msiogope kupeleka ujumbe wa Mungu kwa waliopotoka. Askofu Libena amesema hiyo, na ni ukurasa wa 3 wa gazeti la Kiongozi waweza kupata habari hiyo. Habari nyingine inaonekana hapa inasema kwamba wanaosimamia watoto katika ubatizo wawe waamini waliokomaa kiimani. Askofu Rwoma amesema hiyo, na habari ukurasa wa 4 kabisa unaweza kupata habari hii zaidi. Hili lilikuwa ni Kiongozi. Kwako Tumaini Letu.
Kwangu katika gazeti la Tumaini Letu habari kubwa inasema maskofu watema cheche kwa watawa.
Tali
Maskofu wametema cheche kwa watawa.
chema cheche
Habari inatoka ukurasa wa 4 na ndani inasema kwamba askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi amewataka watawa kutumia vyema karama zao kwa ajili ya ustawi wa kanisa na si kwa manufaa binafsi.
kabisa. Yani kama hii inaonyesha ni kwamba pengine yawezekana wewe ukawa una karama fulani ya uimbaji, wa masuala haya yetu ya kimtandao. Jua siku hizi dunia inakimbia. Kwa hizo karama ambazo wanazo hawa watawa, askofu anawaomba wazitumie Kwa manufaa ya kanisa kabisa.
Wanatakiwa wazitumie ya kanisa. Pia anaendelea anasema kwamba aidha watawa hao wanatakiwa kutambua kuwa wao ni hekalu la Mungu, wajitunze na kuiheshimu miili yao kwa kutojikita na kujiingiza katika mambo ya hovyo hovyo yanayoharibu miili yao na hivyo kuwa kero na mzigo kwa jamii ya Wakristo.
Kabisa hii Hapo nafikiri anagusa pia zaidi zile nadhiri ambazo watawa wanaziweka, nadhiri ya usafi wa moyo, Unatakiwa watunze, lakini pia tu sio wao, hata sisi waamini pia tutunze basi miili yetu.
Najua mtawa tuitunze bwana, tusiwe mizigo kwa Wakristo wenzetu.
Tutunze miili yetu, tusiwe mizigo pia kwa Kristo wenzetu, sio watawa tu, hata sisi waamini wenyewe tusiwe mizigo kwa Wakristo wenzetu, tutunze miili yetu na tuishi vizuri kabisa. Basi hiyo ilikuwa ni Kiongozi na Tumaini Letu ukurasa wa mbele, na tukihamia ukurasa wa nyuma kabisa wa magazeti yetu na habari za michezo, huku Kiongozi kuna habari nzuri sana, sijui uko kwako Tumaini.
Kwangu napo kuna habari nzuri kwa mimi mshabiki wa timu fulani,
Timu gani tena hiyo?
timu yangu fulani fulani hivi.
Maana una timu nyingi. Juzi ulikuwa huko Aston Villa.
Niruhusu nianze bwana.
Anza nikusikie.
Naam, katika gazeti la Tumaini Letu upande wa michezo hapa, habari kubwa inasema GSM yajipanga kuinua Yanga.
Kumbe ulikuwa unazungumzia hao. Mimi nikajua si timu gani, timu kubwa, kumbe unaongelea Yanga.
Nafahamu bwana wewe ni Simba.
Hapo sasa ndio ugomvi wetu unapoanzaga. Lakini atagombanisha magazeti. Lakini hebu soma tusikie wapinzani wanasemaje Yanga hao.
Hapa wanasema anaongea huyu ni mkurugenzi wa uwekezaji GSM ambaye alikuwa na katibu wa Yanga Fredrick Mwakalebela.
GSM Ndio.
Anasema kwamba tunaamini kuwa Pinto atasaidia kutoa dira ya nini kifanyike kulingana na sheria ya Tanzania ili mchakato uaminike. Ni mtu mwenye uzoefu na tunamwamini kwa sababu alifanya kazi Benfica kwa muda mrefu na kuipa mafanikio makubwa. Unajua juzi walikuja kumpokea hapa mgeni huyu kutoka nje ambaye alikuwa ni mtendaji mkuu wa klabu ya Benfica Ureno.
Ndio.
Alikuja kwa hawa wawekezaji hawa wenzetu wa GSM, mkurugenzi wa GSM, kwa mkurugenzi wa GSM pamoja na katibu wa Yanga Fredrick Mwakalebela alikuwepo pale kwa ajili, amekuja kwa ajili ya kuwapa mikakati, kuwafunza jinsi ya
Ndio. Ndio. Ya nini ya kuwekeza?
kuwekeza kwenye timu.
Kwa hiyo yawezekana bakuli tukaliacha kulitumia.
Hayo mambo ya bakuli bwana, naomba tuache bwana.
Yawezekana bakuli likaacha kutumika bwana.
Sisi sasa hivi tunakuja vizuri bwana. Nyinyi mlitikiswa bwana hapo kati juzi, Mtibwa akawazingua tu Zanzibar kule, mkatetemeka kidogo.
Tukasikia Mo anataka mambo ya upinzani haya yanaweza kukuua kwa pressure.
Nipe kwako bwana kwenye kiongozi huko.
Huku kwenye Kiongozi kuna habari nzuri sana, na habari ambayo iko hapa katika gazeti la Kiongozi upande huu wa michezo inatuambia kwamba huyu ndiye mzee Pasco Mwarabu, kamishna msaidizi wa polisi aliyeibuka. Oh, naomba nianze tena, tutaikata.
Pascal Florian.
Nitaikata, nilikuwa kuna kitu na nini? Okay. Katika michezo huku Kiongozi kuna habari nzuri sana, na habari iliyokuwa hapa juu kabisa inasema kwamba huyu ndiye mzee Pasco Mwarabu, kamishna msaidizi wa polisi aliyeibukia utunzi wa muziki mtakatifu. Bwana, si ushe kusikia kwanza hili jina?
Pasco Mwarabu.
Hata kama hujasikia Pasco, ni ushe kusikia jina hili Mwarabu.
Mwarabu hizi bwana, kanisani kuna karatasi karatasi za nota za baba hivi naonaga onaga Mwarabu Mwarabu.
Unasikia sikia za nota nota za baba Mwarabu. Ngoja nikupe moja kwanza. E mama yetu Maria, waomba sana
Maria mama
usituache kwa mwana tuombe.
gizani kwa mwanao tuombe.
Huyo ndio Mwarabu. Yaani ukisikia vitu kama hivyo ni vya kwake.
Kumbe ni Mwarabu huyo bwana.
Ngoja nisikupeleke mbali, bado kuna ingine unasikia tunakushukuru Mama Maria.
Mama Maria.
Unajifunza wapi kwa wewe ndugu yangu eh?
Yaani unanikumbusha wakati wa Rosari Rosari bwana, ndio nyimbo zetu hizi yani una
Unasikia sasa, hakuna fundi kama huyu katika nyimbo za Mama Bikira Maria.
na ni kweli kwa sababu naona karibia nyimbo zote ulizonitajia hapa sasa naona ni Mwarabu.
Ni za mama Mwarabu. Hebu tuachane na hayo, hebu tuangalie ukurasa huu wa gazeti la michezo la Kiongozi. Linasema uwepo wangu katika jimbo Katoliki Ifakara kwa takribani siku 4 uliweza kunikutanisha na rafiki yangu mtunzi maarufu, mwalimu na mwanakwaya mzee Pasco Mwarabu. Hii imeandikwa na Pasco Mwanache wa gazeti la Kiongozi. Anasema kwamba alikutana na mwalimu huyu kule Ifakara, lakini akasema huwezi kuzungumzia historia ya muziki mtakatifu nchini hasa watunzi bila kutaja jina la mzee huyu aliyefanya kazi kubwa katika kutumia karama alizojaliwa na Mungu. Yaani ni kweli kabisa, huwezi ukawa unazungumzia, yani tukizungumzia kwamba tunazungumzia watunzi wa mziki mtakatifu Tanzania, huwezi ukamwacha mtu kama mzee wetu huyu Mwarabu.
Na kosi bwana, unajua kuna wanasema kizuri kinajitangaza, kizuri kinajiuza, kibaya ndo kinajitembeza.
Kinajiuza chenyewe, kinajitembeza.
Mimi nimemfahamu Mwarabu bwana, namsikia sikia Mwarabu, sijawahi kumuona, lakini kazi zake tu tayari zinamtangaza.
Na nafikiri yatupasa Jugo Media siku moja tufike kule Morogoro tukamuone Mwarabu mwenyewe kabisa moja kwa moja, mzee wetu atutengeneze hata nyimbo moja ya Jugo Media hivi Basi huyo ni mtunzi ambaye ni mkongwe kabisa, lakini habari hii kuandikwa humu bado inanitafakarisha.
Inabidi bwana twende kwa Mwarabu bwana, atutengenezee hata nyimbo moja ya Jugo Media hivi.
Unazungumziaje kuhusiana na watunzi wa sasa?
Watunzi wa sasa wapo nao, naona wanakuja kwa kasikasi,
Kwa kasi sana, maana siku hizi ukikaa kidogo unaweza kusikia mimina neema za mimina juu Mkasa Lakini pia unasikia nyingine, unasikia nini apewe apewe si milele nani bado unawasikia na wengine wapo
anaitwa Bernard Mukasa huyo. Ni Zakaria wakina John Maja, wakina sasa hawa ndo
wapo wengi sana. Sasa hawa ni watunzi wengine wakongwe na wengine wa sasa, lakini kwa mujibu wa mzee, ngoja nikwambie, mzee ameongea kitu kimoja, ametoa wito kwa watunzi wa sasa. Amesema kwamba kuna utofauti huko tuliotoka na kipindi hiki. Mzee amesema hapa, ametoa wito kwa watunzi wa sasa. Anasema kuna utofauti huko tulikotoka na kipindi hiki. Hata melodia na utungaji ni tofauti. Vijana wa siku hizi wanapenda shangwe shangwe tu, eh? Yaani wanapenda ile sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu. Lakini sio mimi jamani, ni mzee wetu anaongea hapa, lakini anasema kwamba mambo ya kurukaruka ndio wanapenda. Hapana, tutambue kuwa tuko kanisani. Kuna sehemu ya kuchangamka, kutafakari, kuabudu, kushukuru. Ni lazima tuzingatie na tutambue kuwa ile ni ibada. Tujitahidi kuandika nyimbo kulingana na vipindi mbalimbali na ibada. Sasa huu ni wito wake kwa watunzi mbalimbali kwamba tujitahidi kuandika kulingana na miondoko ya tofauti na ibada ambazo zinaenda. Tuangalie ibada ikoje, Tuangalie liturujia ya kanisa, Nyimbo fulani na liturujia ya kanisa ifuatwe, Wewe huwezi ukawa tu tunaenda kukomunika, tunaruka, tunaenda kutoa sadaka tunaruka, tunaenda kushukuru tunaruka, mwanzo misa inaisha tuna I say.
tujaribu kubalance bwana, hapa kuna kipindi fulani tutunge nyimbo fulani, basi si ndo furaha lakini hiyo bwana Mwarabu huyo.
Basi huu ni utunzi wake Mwarabu, na kama nyimbo ambazo tunafahamu za mzee wetu Paschal Mwarabu ni nyingi ambazo zinatuingiza katika uwepo wa Mungu, na pia kama zile ambazo nipendazo mimi, yawezekana nawe wazipenda, za mama yetu Bikira Maria. Naam, nikiendelea zaidi na habari hii ya michezo katika ukurasa huu wa gazeti la Kiongozi, tunaweza kusikia machache kuhusiana na yaliyozungumziwa kuhusiana na mzee wetu huyu Paschal Mwarabu. Na tukiendelea kujua zaidi, anasema kwamba kupitia utunzi wa nyimbo mbalimbali, mzee Mwarabu ametumia karama yake kuwasaidia watu kusali vizuri, kutafakari na hata kuwa na hamu ya kumjua Mungu. Alizaliwa Aprili 23, 1943 Ifakara, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Alipata elimu yake ya msingi na kumaliza mwaka 1958. Kati ya mwaka 1959 mpaka mwaka 1962 alipata elimu ya sekondari na kumaliza kidato cha nne katika sekondari ya Mzumbe. Mwaka 1963 alijiunga na Jeshi la Polisi Tanzania na baadaye, baada ya kujiendeleza kimasomo nchini Canada, alihamishiwa ofisi ya Rais Ikulu ambako alifanya kazi katika kitengo cha mawasiliano kwa miaka 17 hadi hapo alipostaafu kwa hiari mwaka 1993, wakati huo akiwa na miaka 50. Hii alistaafu pia kutokana na maradhi, alipata magonjwa kidogo ikambidi astaafu pia kabla hata ya wakati. Na alistaafu kwa hiari kidogo, alipata na maradhi, kwa hiyo ikambidi astaafu.
Nasikia akastaafu kwa hiari bwana, nikastuka.
Lakini kuna kitu kimoja nakiona, kama umesikiza vizuri historia ya mzee wetu, Alikuwa ni mtu ambaye unaweza ukamuona ni ana cheo kikubwa sana mpaka kufanya kazi ofisi ya rais Ikulu, kuwa kamishna msaidizi wa polisi, ni vyeo vikubwa kidogo katika hadhi ya kidunia, lakini anauchukua udogo katika hadhi ile ya kiroho na kimungu na kuamua kuwatumikia watu kwa utunzi wa nyimbo. Tuendelee kidogo kupata historia yake, na hapa inazungumzia sasa safari yake ya muziki. Tulipata historia kujua safari yake tangu amezaliwa, na sasa safari yake ya muziki inasema kwamba nilipenda kuimba tangu nikiwa mdogo kwa sababu tulilelewa katika misingi ya kanisa. Hivyo nilipenda kuimba hasa jioni tulipokuwa tunasali rozari za kifamilia. Pia niliimba nikiwa shule ya msingi na sekondari katika vikundi mbalimbali vya uimbaji. Anaeleza mzee Mwarabu kuhusu kuanza kwake safari ya muziki. Nikiwa Dar es Salaam kikazi mwaka 1977 nilijiunga na kwaya ya Kanisa Kuu la Mtakatifu Joseph nikiimba sauti ya tatu. Nilikuwa naimba pia, nilijiendeleza kujifunza nota na muziki kwa kusoma vitabu vya muziki. Na pia nilijifunza nyimbo za kanisa. Sikufanya mafunzo rasmi darasani kujifunza somo la muziki, na hadi leo bado mimi ni mwanafunzi, anasimulia. Maona mambo hayo kwamba kumbe sisi tunaona kama mziki ni mgumu, unajifunzaje yale manota?
Naenda Bagamoyo nikasome huko
Some chuo. Mzee anakwambia alijifunza sio kwa kuingia darasani, lakini mbali na hapo anakwambia mpaka leo yeye ni mwanafunzi.
Bado ni mwanafunzi. Sasa kama Mwarabu ni mwanafunzi bwana, mimi
Tuingie darasani, tuende tukasome mziki.